Zilianza story Simba Sports Club wanakuja na jezi mpya. Stori zikawa nyingi sana, shauku ikawa kubwa sana kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kilichoenda kutokea ni issue tu ya kubadili logo kwenye jezi ile ile ambayo ilikuwa tayari imeshatolewa. Kwa maana ile ile jezi ambayo ilikuwa inatumika Ligi Kuu Tanzania Bara imeondolewa tu baadhi ya vitu, kisha ikawekewa vitu vingine vipya, ikawa introduced sokoni kama jezi ya kimataifa. Sasa tunaenda kuangalia ni kitu gani kimesababisha hii hali. Lakini kuna kitu kingine ambacho kimetokea. Young Africans wameweka logo ya Ligi ya Mabingwa, Simba Sports Club wameweka logo ya Ligi ya Mabingwa. Nani kati yao aliyeweka logo sahihi kwa wakati sahihi? Mimi ni Usama Hamisi Usama, niko na Leopard. Leopard.
Naam.
Simba wameintroduce jezi zao za kimataifa, lakini hazina utofauti na zile ambazo wamekuwa wakizitumia Ligi Kuu Tanzania Bara. Kilichobadilika ni logo ya mdhamini na baadhi ya vitu tu. Nimeona kitu kingine kimeongezeka upande wa bega la kushoto, I mean kifuani kushoto, kama kuna Jerut na kitu kingine ambacho mimi sijakielewa pale. Lakini jezi imekuwa ile ile. Kwanza, kwa nini walitangaza wanakuja na jezi mpya halafu imekuwa jezi ile ile? Sababu ni nini?
Unakuja kuangalia sababu kwamba ni wao wenyewe wameona kwamba ikiwa vile ndio inaweza kuwa sawa, na kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally aliweka bayana kwamba jezi zao ni hazitobadilika sana na huenda zikawa ni zile zile, na ni kweli jezi jana zimetoka na tumeziona kwamba zina mfanano mkubwa, unaweza kusema kwa asilimia 95 ni zile zile, ukitoa yule mdhamini ambaye yupo kwenye kifua moja kwa moja ambaye alikuwepo, na safari hii kwenye jezi za kimataifa amewekwa pale mwingine. Unakuja kuangalia wao wenyewe wametambua thamani ya kile ambacho wanakifanya. Tazama na uangalie kabisa kwamba jezi ambayo sasa hivi iko sokoni itakuwa ni hii ya kimataifa kuliko ile ya NBC Premier League ambayo walizindua mwanzoni mwa msimu. Hii ambayo ipo kwa wakati huu ndio itakuwa on trending kuliko ile ambayo waliitoa hapo awali. Kwa hiyo klabu ya Simba wao wenyewe wameangalia kwamba kwa kiasi gani wanaweza wakawa sambamba na wadau wao ambao ni mashabiki na wanachama kwa kuweza kuwapa kile kitu ambacho wanakihitaji, japokuwa kina mfanano wa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni plans ya kibiashara ambayo klabu ya Simba wameamua kuifanya.
Kuna taarifa zilitoka kwamba Simba wanakuja na jezi mpya na wakatoa maelekezo anahitaji mzigo afanye ile pre-order. Watu walifanya pre-order kwa kuamini ni jezi mpya, imekuja jezi ile ile. Hii kwa wafanyabiashara imekaaje?
Unaweza ukasema kwamba biashara siku zote ni inahusisha faida na hasara. Na hakuna mtu ambaye alikuwa anazifahamu hizo jezi na Simba namna ambavyo wamejiandaa kwenye kuandaa mzigo mpya. Unaweza ukawa unafikiria kwa sababu gani uongozi wa Simba ameamua kurejelea zile zile jezi za ligi kuu na kuzifanya ndizo hizo hizo za kimataifa, lakini ni utaratibu ambao umewekwa na hizi timu zote za Tanzania. Mara nyingi tumekuwa tukiwa na yale mazoea kwamba kila msimu kama timu ikifuzu kwenye hatua ya ligi ya mabingwa, basi lazima watoe jezi mpya ambazo zina muonekano tofauti na zile za ligi kuu ya ndani. Timu ambazo zimeendelea mara kadhaa, unakuja kuangalia jezi zinakuwa ni zile zile, japokuwa kunakuwa na maboresho kadhaa katika maeneo husika. Unakuja kuangalia wakati ambao National Al wanakwenda kushiriki michuano ya World Cup msimu uliomalizika, jezi zao zilikuwa zina tofauti mdogo na zile ambazo wamekuwa wakizitumia kwenye mashindano ya ndani, lakini pia na ya bara, tofauti na zile ambazo walizitumia kule kwenye michuano ya World Cup. Moja kwa moja nikirejea kwenye swali lako ni kwamba biashara it's all about mafanikio lakini pia hasara. Kwa hiyo klabu ya Simba
Kwa hiyo tukubaliana hapo, Simba wamewatengenezea watu hasara, kwa sababu wao walikuwa wanafahamu watarudia jezi, si ndio? Lakini wakatangaza oda watu waje kununua mzigo. So maana yake Simba wamewafanyia wafanyabiashara kitu ambacho walichokuwa wanakifahamu. Kwa lugha nyepesi tuseme kwamba Simba imewatengenezea watu hasara.
Moja kwa moja naweza nikasema hapana, kwa sababu ile ambayo imewekwa pale yenye thamani ni ile logo ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ile logo ina thamani kubwa sana ambayo iko pale kwenye bega. Shabiki ambaye ana mapenzi,
Unaamini kuna mshabiki atainunua ile jezi kwa sababu kuna logo ya ligi ya mabingwa?
of course kama anafahamu uzuri ambao unapatikana kwenye michuano ya ligi ya mabingwa na thamani yake tofauti na ile logo ya ligi kuu Tanzania bara ambayo inakaa hapa, anaweza akawa ana ufahamu mzuri zaidi kuhusiana na ile logo, lakini kikubwa ni logo ambayo iko pale na ndio ina thamani kubwa kwamba hii nimevaa jezi ambayo timu yangu inaivaa kuelekea ligi ya mabingwa, lakini hii nimeivaa ni timu ambayo klabu yangu inaitumia kwenye mechi za ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho la TFF.
Moja kati ya vitu ambavyo vimezua gumzo ni hapo kwenye eneo la logo. Young Africans wanaonekana kuwa na logo yao, Simba wana logo yao, kwa maana logo mbili tofauti, lakini wote wanashiriki mashindano ya aina moja, ligi ya mabingwa barani Afrika. Nani mwenye logo sahihi ambayo inapaswa kutumika kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu?
Nianzie mbali kidogo kwamba tumeona tangia msimu uliopita shirikisho la soka barani Afrika CAF walikuwa wana mabadiliko kuanzia kwenye muonekano wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika lilibadilika, hasa hadi imefikia hatua kwenye nembo ya michuano hasa imebadilika. Kikubwa ni kwamba ni of course Simba wamekuwa tunasema wako modern kisasa zaidi kuliko Young Africans ambao wao kwenye jezi zao za ligi ya mabingwa wameweka logo ya CAF ya kijani ambayo ilikuwa inatumiwa misimu miwili nyuma, ambayo ndio ilikuwa inaonekana pale hata kwenye michuano ya CAF. Lakini hakuna tamko rasmi la CAF kwamba walisema ile logo iliyopita isitumike. Hakuna tamko ambalo limetoka moja kwa moja kwamba watumie logo hii ambayo ina muonekano wa rangi nyeusi, lakini ile ambayo ina muonekano wa rangi ya kijani wasiitumie.
Lakini hii logo ambayo inayotumika iliyowekwa kwenye jezi ya Simba ndio iliyopendekezwa kutumika kwenye msimu unaokuja. Maana yake ni logo mpya, na kama ulivyosema wako kwenye rebranding kwamba wanajaribu kuiweka kwenye muonekano mpya. Ni kwa nini Young Africans wenyewe hawakuona umuhimu wa kutumia hii logo mpya?
Unakuja kuangalia kwenye vitu vingi pia, hata pia kwenye muonekano namna ambavyo inakaa. Ukiangalia vizuri kwenye ile logo ambayo Young Africans wameiweka yenyewe ina muonekano mdogo, umbo dogo tuseme, yani ni dogo kweli kweli kuliko kukompare na ile ambayo Simba ameiweka kwenye bega kwamba ni ndefu kwa kiasi lakini pia ni pana. Unakuja kuangalia kwa sehemu nyingine Young Africans wao waliona pengine hii inafaa zaidi kuweza kuifanya jezi iwe na mvuto kiasi.
Au bado wanaendelea na ule uafidhina kwamba sisi ni kijani tu na hii logo yetu ina ukijani?
Hiyo ipo.
Kwa hiyo inawezekana hilo ndio sababu iliyopelekea sisi tuendelee kustiki kwenye hii ya zamani.
Ipo. Bado tunaamini kwenye zile rangi.
Na vipi kama shirikisho la soka barani Afrika kwambia no, hiyo tumeshaibadili, hatuitambui, tunahitaji hii ambayo ni mpya, itakuwaje?
Sidhani kama itatokea, na mimi sitoshangaa kwamba nasifikirii kwamba ni Young Africans peke yao kwenye timu 16 ambazo zimeingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika ndio ambao watatumia hii logo. Tusubiri tuone kwenye timu zingine.
Lakini taarifa zinaenda mbali zaidi, wanasema zile logo na vitu vingine huwa vinakuwa shared kwa club kabla ya haya mashindano. Maana yake ni kwamba na Young Africans kama klabu inayoshiriki kwenye haya mashindano ilipewa ile logo kwamba hii ndio mnaopaswa kutumia, au tutegemee hizi jezi tutaambiwa ni za mashabiki, afu jezi watakazocheza nazo wachezaji wa Young Africans hiyo kesho zitakuwa na logo kama ile ambayo wanayo Simba.
Na of course moja kwa moja zile logo huenda zikawa zinabandikwa. Tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa zimekuwa zina logo mbili. Moja inakaa upande wa kulia ambayo imeandikwa Celebrating Africa kama umeshawahi kuangalia vizuri, and then nyingine ndio inakuja inakaa huku ikiwa inaonyesha michuano ambayo wanakwenda kushiriki. Kwa hiyo inaweza ikatokea hivyo kwamba mara baada ya mechi mchezo husika, kwa mfano mchezo wa Yanga dhidi ya AS FAR Jumamosi, ukawa Young Africans wakatumia jezi ambazo zina logo ambayo ni updated, ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumza na kuiona kwamba ndio ambayo inafaa kwa wakati huu kuweza kutumiwa kwenye hivi vilabu ambavyo vinashiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Tumalizie hapa. Kipi sahihi? Kutoa jezi mbili kwa msimu mmoja au tatu, yani kwa maana matoleo mawili, kwamba kuna toleo la ligi ya mabingwa barani Afrika, kuna toleo la ligi kuu Tanzania bara, au zitolewe jezi hiyo hiyo itumike ligi ya mabingwa barani Afrika, hiyo hiyo itumike kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwako wewe unachokiona kina make sense ni kipi?
Binafsi ni jinsi ambavyo tumeshawazoesha. Ni ngumu watu ambao wamekwisha kuzoea utaratibu wao uweze kubadilisha utaratibu. Kama sisi tumezoea kwa msimu mmoja kutoa jezi mbili za misimu za mashindano tofauti, hata tuendelee kwa sababu sisi tumeona hiki ndio bora na ndio kinatupa manufaa.
Lakini dunia haipo huko. Dunia haipo huko.
Lakini kwenye dunia
Dunia ya mpira wa miguu, dunia ya weledi, kule tunakoiga kwa wenzetu waliofanikiwa kwenye mpira wa miguu, wanatoa edition moja tu. Wakishatoa jezi wamemaliza, hakuna cha ligi ya mabingwa barani Ulaya wala hakuna cha ligi kuu England.
Ndio ninachokwambia,
Yaani ni jezi hiyo hiyo. Kwa nini na sisi tusirudi huku nyuma ambako tulikokuwa?
ndio maana nimekwambia siku zote mazoea huaga hayatoshi kuweza huaga ni ngumu kutoka kwenye vichwa vya watu kwamba wao wamekwisha kuzoea, na usikute mtu anapanga bajeti yake kama shabiki kwamba mimi msimu huu timu yangu nitaiunga mkono kwenye jezi mbili, moja ya ligi ya mabingwa Afrika kama ikiqualify kwenye hatua ya makundi, lakini pia ya ligi kuu nimekwisha kuchukua. Kwa hiyo ndio ule utaratibu ambao wamekwisha kuzoea.
Tumalize. Wewe sasa, twende na jezi mbili moja. Wewe binafsi, twende na jezi mbili au twende na jezi moja?
Binafsi mimi ni muumini wa kwenda kisasa zaidi na kuamini kwamba kutoa jezi mbili kwa msimu mmoja ni kutokuwa na, tunasema kwamba zile ni mambo ya kibiashara, lakini moja kwa moja jezi moja pa msimu inafaa zaidi kuwa bora kwa kila klabu ambayo inashiriki michuano mikubwa.
Jezi moja kwa kila msimu ndio namna ambavyo dunia inavyohitaji. Hizi kasumba za kuwa na jezi mbili ambazo Watanzania tumeamua kuzianzisha, huko nyuma ingekuwa accepted kwa sababu kulikuwa kuna utaratibu wa mdhamini wa ligi ya mabingwa barani Afrika hakutaka mwingiliano na wadhamini wanaokuwa wanadhamini club, lakini sasa hivi ni free. Mtu unaweza kaweka kampuni ile ile ikaenda kuwa ni kampuni shindani na kampuni ambayo inadhamini ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana ya kwamba unaweza kuwa na mdhamini wako ambao ni kampuni ya kubashiri, na hawa ambao wanaosimamia ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye eneo la udhamini nao ni kampuni ya kubashiri, lakini sasa hivi hakuna restrictions za aina yoyote ile. So turudi kwenye weledi, turudi kwenye ambako dunia inakoelekea. Lusama Hamisi Lusama, tumezungumza mengi. Till next time, nilikuwa na Leopard.